Mkasa wa mpiga picha huyu kutoka pale nchini Afrika ya Kusini ni mkasa maarufu zaidi duniani na unafahamika kama mkasa wa mpiga picha aliyeuliwa na picha aliyeipiga yeye mwenyewe. Katika video hii tutakwenda kuangaza mkasa huu, tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu ni picha gani ambayo iliweza kumuua mpiga picha huyu. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Mpiga picha huyu jina lake kamili anaitwa Kevin Carter. Alizaliwa nchini Afrika ya Kusini, sehemu moja inayofahamika kwa jina la Johannesburg mnamo mwaka wa 1994. Ilikuwa ni Julai 27. Familia yake ilikuwa ni familia ya tabaka la kati kimaisha. Hivyo Kevin akiwa bado kijana mdogo alikuwa akiona mara kwa mara msako wa polisi wakiwakamata watu weusi waliokuwa wakiishi pale Johannesburg bila vibali maalum vya sheria. Hivyo mara kwa mara Kevin Carter alikuwa akiwaona polisi wakiwakamata watu weusi. Kevin alipofikisha umri wa kwenda shule, aliweza kupelekwa shule na wazazi wake, na baadaye alipomaliza elimu ya upili alipata fursa ya kwenda kusomea ufamasia, lakini hakuweza kumaliza ufamasia. Akaamua kuweza kujiunga na jeshi la Marekani, jeshi la anga, ambapo alifanya kazi katika jeshi la anga la Marekani kwa miaka 4. Hivyo basi ilipofika mnamo mwaka wa 1983, Kevin Carter aliamua kuwa mpiga picha na kuachana na habari za jeshi na kuachana na kazi za jeshi. Kevin Carter alipoweza kuamua kuwa mpiga picha, ndipo alipoweza kuwa mwanahabari, na aliweza kufanya hivyo ili kuweza kufichua maovu ambayo yalikuwa yakitendeka pale nchini Afrika ya Kusini, hasa ya ubaguzi wa rangi ambayo alikuwa akiyaona tangu angali kijana mdogo. Kevin Carter alianza kupiga picha za michezo na baadaye akaamua kuweza kujikita kuzindua ama kufichua yale mabaya ambayo yalikuwa yakitendwa pale nchini Afrika ya Kusini. Hakika aliweza kujizolea umaarufu mwingi kweli kweli kutokana na kuweza kuibua masuala mazima ya ubaguzi wa rangi. Ilipofika mnamo mwaka wa 1993, Robert Hadley wa UN Operation Lifeline Sudan, kiongozi huyu wa UN alimpa fursa jamaa mmoja aliyefahamika kwa jina la Joao Silva, ambaye na yeye alikuwa ni mpiga picha. Alimpa fursa ya kusafiri kwenda nchini Sudan kuripoti kuhusu njaa ambayo ilikuwa ikikabili Sudani Kusini, ambapo Joao Silva aliona dili hili hatakiwi kwenda yeye mwenyewe, ilibidi amtafute rafiki yake, naye si mwingine ni mwamba Kevin Carter, ambapo waliweza kukubaliana na rafiki yake waende nchini Sudani wakakamilishe projekti hiyo, waende wakapige picha watu ambao wanateseka na njaa, waweze kuziposti ama ziweze kuchapishwa katika magazeti mbalimbali ili mashirika ya misaada yaweze kuona kitu ambacho kinaendelea Sudani, waje wawasaidie. Basi bwana, projekti hiyo ilipoweza kukamilika, mwamba Kevin Carter pamoja na rafiki yake Joao Silva walisafiri moja kwa moja kutoka nchini Afrika ya Kusini na kutua nchini Kenya, sehemu moja inayofahamika kwa jina la Nairobi, na kisha baadaye ndipo akaamua kwenda moja kwa moja nchini Sudani ya Kusini ili waweze kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea. Ikumbukwe tu ya kwamba njaa ilikuwa inawakabili sana Sudani Kusini kutokana na vita ya wenyewe kwa wenyewe. Hivyo basi mwamba Kevin Carter pamoja na rafiki yake Joao Silva walipoweza kutua katika ardhi ya Sudani Kusini, wakaanza kazi moja kwa moja. Kila mtu alianza kupiga picha ambazo anazihitaji kwa ajili ya kuweza kukamilisha projekti yao. Lakini kwa upande wa Kevin Carter, wakati akipiga picha aliweza kumuona mtoto mmoja mdogo akiwa amejiinamia, amekonda kweli kweli, na pembeni yake kulikuwa kuna tai akimsubiri mtoto huyo afe ili aweze kumla. Na ripoti zinaeleza kwamba mtoto huyo Alikuwa akielekea sehemu ambapo wanagawa chakula, kwa maana kwamba kulikuwa kuna kituo mbele ambacho wanagawa chakula. Alikuwa akijikongoja aende akapate chakula, lakini nguvu zilipoweza kumwishia ndipo alikuwa amelala pale pembeni huku amejikunyanta na tai akisubiri mtoto huyo afe. Kutokana na tukio hilo kuweza kuliona mpiga picha mwamba Kevin Carter aliamua kupiga picha tukio hilo vile vile, kama ambavyo unatazama hapo katika skrini, tai unamuona na mtoto unamuona. Na baada ya kuweza kupiga picha hiyo, Kevin Carter alisogea pale tai alipo, kisha akamponda na tai akaweza kupeperuka akaondoka. Na yeye Kevin Carter akaamua kuondoka na rafiki yake Joao Silva. Hao wakaweza kurejea nchini Afrika ya Kusini. Na hapo kwa mara ya kwanza kabisa picha ya Kevin Carter aliweza kumpiga mtoto huyo pale nchini Sudan iliweza kupostiwa katika gazeti la New York Times mnamo tarehe 26 mwaka wa 1993. Ilikuwa ni Machi ambapo picha hiyo iliweza kutrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali, lakini pia wadau wakubwa waliweza kuiona picha hiyo na kuamua kumtunuku tuzo ya picha bora, ambapo Kevin Carter akapata tuzo hiyo ya kuweza kupiga picha nzuri ambayo iliweza kutoa ujumbe kwa mashirika ambayo yaliweza kulengwa. Lakini mzozo ukaja kuibuka kwa raia na watu ambao walikuwa wakisoma gazeti hilo wakaanza kujiuliza, huyo mtoto baada ya Kevin Carter kuweza kupiga picha ile, je, nini hasa ambacho kiliendelea kwa mtoto yule na Kevin Carter? Ambapo gazeti la New York Times liliweza kujibu ya kwamba Kevin alisema kuwa alipoweza kupiga picha hiyo alikwenda kumfukuza tai na alimuona mtoto kama ana nguvu, hivyo akamwacha na yeye akaondoka. Hilo jibu lilikuwa ni kosa kubwa kwa watu, kwa sababu waliamini kwamba Kevin Carter alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kumsaidia mtoto na wala sio kumwacha katika mazingira yale. Angeweza kumpeleka yeye moja kwa moja katika kituo ambacho wanagawa chakula ili endelee na maisha yake. Hivyo basi watu walikuwa wakianza kumlaumu Kevin Carter kila leo, kitu ambacho Kevin Carter kilikuwa kikimuumiza akilini na kujiona kama ni mkosaji kwa kitendo ambacho alichokifanya. Sio ubinadamu, kitaalamu wanaita humanity, haukuwa utu. Kama aliweza kufanikiwa kupata picha ambayo aliweza kuipiga, kwa nini asimsaidie mtoto kufika sehemu ambapo alikuwa akihitaji kufika? Ama hakika kitu hicho kilikuwa kikimzonga mara kwa mara Kevin Carter katika kichwa chake, na hakuweza kujua maisha ya mtoto yaliendeleaje baada ya yeye kuweza kumwacha. Hivyo ilipofika mnamo tarehe 27 Julai ya mwaka wa 1994, ilikuwa ni baada ya miezi minne baada ya Kevin Carter kupata tuzo ya kuweza kupiga picha bora, aliamua kujiua kwa kunywa sumu, sababu kubwa ikiwa ni lawama kutoka kwa watu na nafsi yake yeye kuweza kumsunta kuhusiana na mtoto yule pale Sudani ya Kusini. Hakika Kevin Carter aliweza kupoteza maisha akiwa kijana mwenye umri wa miaka 33 tu. Lakini ripoti zilieleza kwamba baba wa mtoto yule aliweza kufichua kwamba mtoto wake hakufa, kwa maana kwamba aliweza kufika pale ambapo alikusudia kufika, lakini alikuja kufariki mnamo mwaka wa 2007 kwa ugonjwa wa homa, wala sio kwa tukio lile. Na wakati huo tayari Kevin Carter alishakwisha kufariki. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Je, Kevin Carter alikosea kwa kiasi gani? Niandikie hapo katika sehemu ya comment. Na hukumu yake ya kujiua, je, alikuwa sawa ama hakuwa sawa? Andika hapo katika sehemu ya comment. Na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.